Leo mimi mmeambiwa hapa kwamba niko nyumbani, niko ukweni. Kule Unguja vijana walishanizoea nikienda sokoni, siku nilipokuwa nikienda sokoni, siku hizi siendi tena, lakini walikuwa wamenizoea nikifika wananiambia, bwana, leo kuna embe za kupeleka ukweni. Mwenye nanasi uniambia, bwana, leo kuna nanasi la kupeleka ukweni. Kwa sababu gani? Kwa sababu mjomba wetu alituambia ukweni ndio ukubwani. Kwa hivyo na mimi leo niko ukubwani. ACT Wazalendo, shusha tanga, safari, mimi na Zanzibar, Zanzibar na mimi, Zanzibar mpya. Asanteni sana. Kweli hiyo inafanana kidogo na ukweni. Ndugu naibu katibu mkuu wa chama chetu, ndugu mwenyekiti wa chama chetu wa mkoa wa Mkoani, ndugu viongozi wote mliohudhuria, kwa sababu ya muda niseme itifaki tumezingatia. Ndugu wanachama wenzangu, mabibi na mabwana yote kwa pamoja, asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari za alasiri hii. La kwanza, naomba na mimi niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima. Alhamdulillah, leo tumo kwenye kuhitimisha, tena mmehitimisha vizuri, hitima imetimia. Alhamdulillah kwa kutujalia tukahitimisha jambo letu kwa salama, kwa vizuri, kwa namna ambayo tumewathibitishia kwamba yaliyopita huko kwengine haikuwa bahati mbaya. Haya ndiyo mambo yetu. Watayaweza? Watayaweza. La pili, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru ndugu zangu nyote, wanachama wenzangu na viongozi wetu kwa mahudhurio yenu katika shughuli yetu hii. Wanawaambia kwamba haya mahudhurio mnalaza watu na homa. Mauani leo hata waliokuwa hawana kipindupindu na wasiwasi watapata, lakini chao si cha ugonjwa, ni cha kuendesha tu bila mpango, kwa sababu ya fadhaa, kwa sababu ya mughma walioupata leo kwa umati waliouona Mauani. Kwa hivyo mimi nawashukuru, mimi nawapongeza sana kwa kuendelea kushiriki katika harakati zetu. Lakini naomba nichukue fursa hii pia, kwa sababu leo tunahitimisha shughuli zetu katika kisiwa cha Pemba kwa awamu hii, basi naomba niwashukuru wote ambao wametusaidia kufanikisha shughuli zetu zote ambazo tulizifanya katika awamu hii. Na kwa namna ya kipekee kabisa naomba niwashukuru wenzetu wa jeshi la polisi kwa mashirikiano waliotupa tokea tumeanza shughuli zetu kama zilivyoelezwa mpaka leo hii. Kwa hakika tunawashukuru sana, hatukuwa na kikwazo, hatukuwa na tatizo katika hili, na hili ndiyo tunalolitaka. Huu ndio wajibu wao. Pale wanapoutimiza wajibu wetu tuwasifu, wajibu wetu tuseme kweli kwamba wametimiza wajibu wao. Ndugu zangu, tumeelezwa hapa, tumeelezwa kwamba mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi.
Huu ni mwaka wa uchaguzi, lakini tumesema mote tulimopita, kwamba uchaguzi wa mara hii uchaguzi wa aina ya peke yake. Ni uchaguzi wa aina ya peke yake kwa sababu gani? Kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Huu si uchaguzi tu wa kwenda kupiga kura kuamua chama gani kiendeshe nchi yetu. Swala kwa nini tunasema huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar? Nyinyi mnayaona, mmejionea, ni mashahidi wa mapito tuliyopita kwa miaka 30 iliyopita tokea kuanza chaguzi hizi za vyama vingi, ya watu kuuliwa, ya watu kuonewa, ya watu kudhulumiwa. Lakini baada ya uchaguzi wa 2020 ambao huo ndio ulihitimisha dhulma, huu ndio uliokuwa ulivunja rekodi ya dhulma zote zilizopita, ni wa 2020 ambao ulituachia ndugu zetu 21 waliouliwa bila ya hatia, wengine wakafatwa majumbani, wakenda wakateswa mpaka wakauliwa. Mnamkumbuka almarhum Amer bin Sudi Wapaje, kenda kachukuliwa mtu wa miaka 80, kachukuliwa nyumbani mwake mbele ya watoto wake, kenda kateswa mpaka akafa. Kaacha yatima watatu, kaacha na kizuka, na wengine vizuka tulioachiwa 14, yatima 39, watu waliopata ulemavu wa kudumu 18. Na hawa watu hawa walikuchukua wajima, manake tesa weshaua, wakaona wao wewe mara hii wakachukue watu wa kuwasaidia, watu kutoka Burundi kuja kufanya kazi hii ya dhulma na kuua na kuhujumu watu. Lakini baada ya mapito yote hayo, kwa imani ya mzee wetu na mapenzi makubwa ya nchi yetu, bado tukasema kwamba tuipe fursa tena amani, tuipe fursa nchi yetu, sio hawa, tuipe fursa nchi yetu, tutenge nchi yetu. Ndio maana tukaingia kwenye GNU. Si tulikuja viongozi wetu si walipita wakatushauri, na sote tulikuwa na imani, kwamba labda asa Mwenyezi Mungu, ukimwangalia mtu bashasha yake, ukiangalia sharafu yake, ukiangalia akitabasamu unasema binadamu akae hivi, au si kweli? Ukimwangalia mtu akija mbele ya msikiti, mbele ya kibla, nguo aliyovaa, kofia aliyovaa na bashasha yake, utasema alhamdulillah, asa Mwenyezi Mungu katuletea watu wakuja kufanya kazi nao, nchi yetu tukainyoosha. Ndugu zangu, tukaingia kwa GNU. Na tulipoingia hatukuingia tu, la mwanzo kuonesha imani yetu, la mwanzo katika kuonesha imani yetu, tulikuja na wazo la kutafuta fedha baada ya COVID. Kule bara walikataa, lakini tukapata mwenzetu yuko kwenye taasisi ya kimataifa akatuambia hebu jaribuni kuomba kama Zanzibar. Wazo lile Alisimamia aliyekuwa kiongozi wetu wa chama Zitto Zuberi Kabwe, ndio tukamkabidhi jambo hili, akalisimamia, akashirikiana na wengine. Wakati taratibu hazijakamilika na kule bara, kwa sababu Magufuli alishaondoka, na wao wakasema tushirikiane, tuombe kwa pamoja. Tukaomba fedha zile, tukahangaika kwamba Zanzibar ipewe mgao wake unaostahiki, kwa sababu ndio iliyoanzisha wazo hili, ndio iliyosimamia wazo hili. Tukapata shilingi bilioni 227, tukawakabidhi watu hawa, tuendeshe nchi yetu, tukawakabidhi wenzetu. Leo ndio hao wanaokaa wakatunanga, tumejenga, tumefanya nini? Jamani, fedha tulizitafuta sisi. Ndio maana nikamwambia mie Kitwana, mkuu wa mkoa, sikiliza, muungwana hajisifii kwa ndawea, hata ikiwa nzuri namna gani. Nyamaza tunyamaze, tusitiriane. Nyamaza tunyamaze. Haya mambo wewe huyajui yalianza wapi, yalitokea wapi. Kama ni sifa ni za kwetu sisi na kwa makubwa tu. Ambia mwenyewe Rais Mwinyi asema mwenyewe, wengine hawajui hao. Ni makubwa kwa nchi yetu. Tumeingia katika hatua wazo na yeye aliliunga mkono. Haya mambo imefika pahala tuambizane, tujuane, dhamira yetu na dhamira yao tuifahamu. Tulifika kumwambia Rais, wewe wa Jamhuri ya Muungano, fursa hii iliyoipata Zanzibar haitotokea tena. Tuunde kamati ya vijana wetu wataalamu, watuletee mapendekezo yao, vipi tutajenga Zanzibar tunayoitaka, Zanzibar ya kuja kuishi wajukuu zetu na vizazi vyetu vya baadaye. Tutokane na ujinga ujinga huu wa kuuana kwa kutafuta nini? Sisi ndugu, sisi Waislamu, kwa kutafuta kitu gani? Kwa kutafuta cheo gani hicho cha kuua ndugu yako? Tuunde tume, tuunde kamati ya wataalamu, na sisi tunaahidi pendekezo lolote litakalokuja ambalo ni kwa manufaa ya Zanzibar, hata kama chama chetu kina msimamo tofauti, tuko tayari. Na mimi nikamwambia, mimi kama mwenyekiti wa chama hichi nitalisimamia kuhakikisha. Tena nikamwambia kwa Kiingereza, what is in the best interest of Zanzibar ndiyo takalolisimamia lisimame, litekelezwe. Lakini tusiendelee, tunasubiri aje mtume gani? Tunasubiri aje sahaba gani atutoe katika ujinga huu, atutoe katika dhulma hii, atutoe kwenye ufisadi huu. Na yeye akaliunga mkono, ananisikia au ataambiwa huko aliko. Na akalisema mbele ya wasaidizi wake, Othman kaniletea pendekezo ambalo naliunga kweli, tujenge Zanzibar ambayo ni ya kistaarabu kwa mujibu wa ustaarabu wa nchi hii, kwa manufaa ya watoto wetu, tutoke kwenye umaskini huu. Haya mambo hakuna anayefaidi. Kuna jamhuri ya walaji iliyomo ndani ya watawala wa sasa, hao ndio wanaofaidika. Hawa ndugu zetu hao unawasikia wamekuwa chawa, sasa wamekuwa mende. Hawa wanapewa kichinyango.
Ndio ile nyimbo ya Giningi, nyama yote wenda nipa chinyango mkononi kuonja. Sasa ndio na ndugu zetu hao unaona wanahangaika, wanapata shida. Hawa wanahangaika, tumbo wameliendekeza, Mungu wamemsahau. Wewe utamhujumu vipi ndugu yako? Utasaliti vipi harakati hizi? Damu ya watu iliyomwagika tokea 95 mpaka leo, unasema eti tumejengewa orofa, tumejengewa sijui nini. Kuna mmoja anasema hawaoni basi maendeleo yote haya. Maendeleo yepi? Maendeleo ambayo mtu kwenye nchi yake haishi kwa raha, haishi kwa amani, ananyimwa haki. Ikiwa umeshindwa kumpa mtu kitambulisho cha kumtambua katika nchi yake, hivi wewe kweli utakuja kumletea maendeleo? Katafute mtu mdanganye. Hizi ghilba za kijinga. Sisi tunachosema, waambieni ndugu zetu wasijisahau. Cheo chochote ulichopewa, uongozi wowote uliopewa, kuwa na utu, kuwa na ubinadamu. Wenzetu utu, binadamu umeondoka, ya Mungu umeyasahau na Mungu kakusahaulisha. Nilikuwa nawaambia leo kule Jundamiti kwamba Mwenyezi Mungu ana maana yake alipotuasa tumche Mwenyezi Mungu na tusifike hatua ya kumsahau. Sikatwambia kwenye Surat al-Hashr, wala takunu kalladhina nasullaha faansahu anfusahum. Nyie mmesoma, ndio maana nalisema hapa Mauani, muamshe kwamba usifike pahala mkamsahau Mwenyezi Mungu naye akawasahaulisha. Hawa wamemsahau Mungu na Mungu kafika pahala. Ndio maana ukitaja Mungu anakuona mshamba tu wewe, kwa sababu kwa imani yao wao ni kama hawanayofanya ni kwa nguvu zao na wana uwezo, hakuna cha kuwazuia. Watamuona Mungu mwaka huu inshallah, mwaka huu inshallah watamuona Mwenyezi Mungu. Naam. Sasa ndugu zangu, tunasema hawa badala ya wao, juhudi yote tuliochukua kuzungumza nao, tumefika kwa nchi mbalimbali, marafiki zetu, kwa kutumia mtandao wetu kutafuta watu wa kuisaidia hii Zanzibar. Kwanza tujenge umoja na mshikamano wa kitaifa. Tumeandika miradi tukawapelekea, na watu wako tayari kutusaidia kujenga Zanzibar yenye mshikamano, kufanya marekebisho. Wallahi wamekataa, wamekataa. Kazi yao iliyobakia sasa ni ufisadi uliopindukia. Kazi yao iliyobakia sasa ni kupita wakawanunua watu wetu. Utajiuliza, ni wewe miaka 30 umeona ndugu zako wakiuliwa, umeona ndugu zako wakinajisiwa, umeona ndugu zako wakifukuzwa kazi, umeona ndugu zako wakinyimwa haki zao, na unajua wewe kweli ndio wakwenda kuungana na hawa kuendeleza hili. Kuna wengine wamepewa vyeo, tena kalili ya vyeo, dhaifu ya vyeo. Maana wengine wamepewa vilemba vya ukoka, lakini wenyewe hujiona kama hii dunia na vilivyomo ni vyao, lakini hawezi hata kufurukuta. Watu wanafanya mambo yao, akiona akijua kwamba hapa pamepigwa, Hapa zimeliwa bilioni 5, pale zimeliwa 10, pale zimeliwa 3. Anaona, anajua, lakini atanungunika pembeni. Nikisema hivyo nadhani mnamfahamu au mnawafahamu. Akija mbele za watu eti na yeye hodari wa kusema. Nyamaza tunyamaze, nyamaza tukusitiri. Kwa cheo gani jamani? Huu ulimbukeni gani wa vyeo? Ulimbukeni gani? Cheo chenyewe hakitimizi hata mtu sanda yake bwana, lakini mtu yuko tayari ahujumu ndugu zake. Leo kanunua huyu, leo huyu. Kuna kiongozi wetu mmoja wamekwenda wakamwambia watampa bilioni 1 ajiunge nao. Akamwambia bilioni 1 mimi hainiziki, watakaonizika ni wenzangu, imani yangu kwa Mwenyezi Mungu. Ninapokwenda bilioni 1 sendi nazo. Lakini kuna mwingine akitajiwa 100,000 kesha zivua zote. Wapo hao, wapo, tunawajua Wazanzibari, lakini wamesema wamechoka na dhulma hizi. Maana mwisho wa dhulma zao wametafuta wageni kutaka kuja kuwauzia yetu ili tu wapate miaka 5, yani zaidi ya ile ya paka shume, zaidi ya paka shume. Paka shume utaambiwa kaua watoto. Paka shume kaua watoto, hawaui bwana. Utaambiwa kawala, lakini hawali kwa sababu ana njaa. Paka shume huwachukua watoto akawakata vichwa kwa sababu mama joto halipandi. Kwa hivyo yeye huona kuondoa udhia afanye nini? Awaue watoto. Sasa mama una lipi la kusema? Hunyonyeshi tena au vipi? Ndio maana paka shume hicho alichokitafuta wakati wa kukipata zogo, hatulali mjini au vipi? Ehe, kwa sababu kakitafuta kwa njia ya dhulma. Na hawa nao walidhani sisi wakishatuingiza kwenye serikali ya umoja wa kitaifa tutalala, tutanyamaza kimya. Sisi si majuha. Hiyo inataka jua, tunajua wajibu wetu sisi. Tunayotafuta ni nchi yetu, haki ya nchi yetu, haki ya vizazi vyetu. Mtu aishi katika nchi hii kwa salama, kwa amani, kwa heshima. Leo mtu hata kitambulisho tu unapewa kitambulisho cha Mzanzibari mkazi, hata hicho nacho pia hupewi. Mtu huyu anakudhulumu ambaye ndiye mwenye wajibu wa wewe kukupatia. Huu binadamu gani huyu? Hafai hata kulinda choo, sikwambii, hafai hata kulinda choo, hafai. Maana atakwenda kukuzuia ukishafika mlangoni, mkojo ukutoke, hujaingia chooni, kwa jinsi walivyokuwa na dhulma. Hawa lazima na Wazanzibari wameamka. Sisi tunasema, ndugu zangu, mmesikia taarifa ya naibu katibu mkuu, mjue kwamba mambo haya tunayafuatilia kwa umakini mkubwa, na hizi taarifa tunazipeleka vyombo vyote vya ulinzi, wanazo, wanazijua. Sasa wao wakiamua kwamba nchi hii waitie kwenye shari, itakuwa ni wao kushindwa kutimiza wajibu wao. Vyombo vyote hivi vya ulinzi wanajua ufisadi mkubwa unaofanywa katika nchi hii na wanawajua mmoja mmoja.
Wakiamua kuwalinda, sisi tutawafichua. Ndio maana tunawaambia sasa hivi watasema, utasikia wamekodi watu eti kuja kuita watu wanafiki huku Pemba. Sisi tunasema watu wamechanganyikiwa. Sisi bwana, kwenye dini yetu Mwenyezi Mungu katushushia sura nzima aya 11 kuwafafanua nani wanafiki, na ukiisoma utawaona wao, kila alama imo, nendeni mkasome. Kwa hivyo wao walijua sisi tutajamaza kimya. Sisi tunachosema haya sasa ni mwisho. Wenzetu kule Unguja wameshituka kuona idadi ya wageni walioandikishwa na kupewa ZanID. Tena kwa kiburi hawa watu wanavyofanya, kwa ufedhuli wanavyofanya, kuvunja sheria za nchi, wanafanya kuihujumu nchi kwa kiburi kabisa. Watu hilo tunasema hatulikubali. Kama ni shari, tuko tayari kuingia sharini. Kama ni shari, tumo tayari kuingia sharini. Lakini mwisho wa zama wa Chama cha Mapinduzi ni sasa ya watu hawa. Wazanzibari wameamua mbinu zao, ghilba zao. Basi tuwaambie ndugu zangu, tusimame, tusimame, tusimamie hili. Hawa wamekwisha. Hii yote ni kutapatapa. We mtu aliojenga anayosema, aliyofanya amefanya, 400 kwa 400, unaogopaje uchaguzi? Hii hadithi ya korosheni. Unaogopaje uchaguzi? Umefanya yote, si umewafanyia watu ya nini? Sema leo lazima kuwe na uchaguzi siku mbili. Na wallahi wenyewe wanakaa wakaambizana, jamani, kama hakuna kura siku mbili hatutoboi, kwa sababu hatutopata kuiba. Wanayasema wao na wote wanajua hilo ndio walilokalia. Kwa hivyo ndugu zangu, sisi tunasema mwaka huu ni mwaka wa kuinusuru Zanzibar. Na nia yetu, kwa nini tuinusuru Zanzibar? Kwanza kuirejeshea mamlaka yake iweze kuendelea, iweze kujenga uchumi wake, iweze kujenga mustakabala wake wa watu wake na ustawi wa watu wake, kama zilivyo nchi nyingine. Tuna nchi ndogo ndogo za visiwa leo ziko mbali, zimetupita mara 10. Kwa nini? Kwa sababu wana mamlaka. Hakuna nchi, hakuna serikali utakaokuwa wewe umevaa kama suruali ya kipande ukenda mbele, mambo nusu na robo huna mamlaka nayo. Tunasema hili nia yetu sisi ni kukaa na wenzetu tukayazungumza, tukakubaliana, na hili ni kwa manufaa pia kwa Tanganyika, nchi lote lile. Leo kazi yao wanapunga kama wanavyopunga nzi, ule nzi wa kuingia pwani. Maana Zanzibar sisi kwa Tanganyika tumekuwa kama yule nzi anaingia pwani. Maana mtu wote huyu ulivyo, kidudu kile kitakupa shida, huna raha. Na wao Tanganyika leo hawana raha kwa sababu ya Zanzibar. Wana ardhi leo, ardhi ya bara ile ukiigawa kwa eka, wana ekari milioni 200 karibu na 40, ardhi yenye rutuba, wana madini, wana kila kitu. Lile ni nchi la kuwa mbali, lakini wanakuja kushughulika, hawana raha, hawana amani, jeshi sijui lete nani, dhulma ya kila aina kwa sababu ya Zanzibar. Yeje ukiigawa ardhi ya Zanzibar haifiki hata ekari 600,000. Wao 200 karibu na 40 milioni eka. Sisi hata milioni 1 haifiki, ni nusu tu ya milioni. Mtu wa ajabu, hawa watu wa ajabu. Unashughulishwa na Zanzibar, huendi mbele, unasusiwa na mataifa, unagombana na mataifa kwa sababu ya Zanzibar. Tufike pahala nchi hii Tufanye kazi, tujenge misingi ya muungano, tuweze kwenda mbele. Kila mtu atumie rasilimali zake alizonazo, tupate kwenda mbele. Tunasema tunataka sisi Zanzibar kuinusuru kwa sababu tunataka kuirejesha kwa wananchi. Tunataka kuirejesha kwa wananchi. Viongozi wawe na heshima, wawaheshimu wananchi kwa sababu ndio wenye nchi. Nchi hii si ya vyama. Waache huu ujinga ujinga kufanya nchi hii ni ya Chama cha Mapinduzi. Wameipata wapi? Wamepewa dhamana, leo wamejifanya nchi hii ya kwao. Tunasema tunataka insha Allah, jambo la mwanzo tutakalolifanya, la mwanzo tumesema mamlaka ya Zanzibar lazima tu negotiate tena muungano, kila mmoja afanye mambo yake kwa uhuru. La pili, tuwarejeshe wananchi heshima yao, utambulisho wao, kuwapa kitambulisho. Kila mmoja tutamfata nyumbani kwake, hatokwenda kukifata pahala. Kitambulisho cha Mzanzibari ndiyo katiba yetu inavyosema. Kitambulisho cha Mzanzibari. Tuna leo kaya zote zimesajiliwa, si tuna anwani za makazi? Kwa hivyo kila mmoja atapewa kwa mujibu wa anwani yake ya makazi. Aliyekuwa mgeni hichi we humo, hata ukiwa shemegi, shemegi harithi, Hata ukiwa mkwe, mkwe we hurithi. Tuna nasabu yetu nyingine. Kila Mzanzibari atapata kitambulisho chake cha Mzanzibari. Tunasema nchi hii tutairudisha kwa wananchi. Ukiwa kiongozi, mimi leo mkinichagua, mimi mmenichagua miaka 5, ujinga ujinga huu wa kusema mitano tena, huu hautokuwepo. Ukatumia rasilimali za nchi za serikali, ikawa serikali haifanyi kazi, kazi yake mitano tena, mitano tena. Umechaguliwa miaka 5, fanya kazi yako. Lazima ifike pahala viongozi wawajibike kwa wananchi ambao ndio wenye nchi. Lakini kubwa zaidi, sisi tunasema tutawajenga wananchi. Maendeleo ni kuwajenga watu. Tunaamini wenzetu walichofanya ni kuwawezesha wananchi wao. Leo tuna maardhi yamekaa ardhi halia, karafuu, mwisho wa karafuu. Leo tunazalisha tani 7,000, sijui tani elfu ngapi. Nchi hii ina uwezo wa kurudi kuzalisha tena karafuu angalau tani 30,000. Uwezo huo upo ukisimamiwa. Na karafuu ni utajiri kwa wananchi, kwa sababu leo karafuu ikipanda bei, karafuu unaiuza ndugu yangu 13,000 kwa kilo, au sio? Lakini huko duniani inavyouzwa wakati mwingine, na kwa miaka hii takriban miaka mingi, imefika mpaka tani 8,500 kwa tani moja. Yaani karafuu yako ilikuwa inunuliwe kwa 17,000. Sisi tunasema kama hatuwezi kukurudishia, tofauti hii iwekwe kwenye mfuko wa maendeleo ya karafuu ambao utakuwa wa wakulima wa karafuu, uwasaidie. Wakitaka kukopa wakope bila riba, wakitaka kusaidiwa nyenzo wasaidiwe na mfuko huu ambao kwa mwaka mmoja unaweza ukatimiza bilioni 37 mpaka 40. Hii ni neema. Leo tuna minazi chungu nzima haizai, lakini kwa sababu hatujawahi kuichukua sekta ya minazi tukasema ni sekta, ni nazi za kupikia. Kwa wenzetu kuna utaalamu wa kufanya mnazi uzalishe mara 2, 3, 5 unavyozaa kwetu. Lazima serikali tuwekeze katika hilo. Mbao ya mnazi, mnazi tusiuache ukaoza, ni mali.
Kulikuwa na ndugu zetu kutoka Sweden wakiuza fanicha za mnazi kila mwaka takriban kontena 40 wakipeleka Afrika Kusini. Leo tumeshindwa kuitumia fursa hiyo. Sasa tunasema kwa ujumla wake haya yako mengi, lakini tunachosema sisi mkazo wetu si matumbo ya watu. Sisi mkazo wetu ni kunyanyua hali za wananchi kwa kuwawezesha vijana wetu, anayeweza kujiajiri, anayeweza kuajiriwa. Lililobakia ndugu zangu ni sisi kusimamia hili tunalokwenda nalo la kuinusuru Zanzibar na kuondokana na huu ujinga ujinga uliopo. Tunasema tunasisitiza kauli yetu, jamani, ujinga ujinga sasa, na mwaka huu ni wa nini? 2025. Tuko tayari jamani, tuko tayari. Hebu kama tuko tayari tunyenyue mikono tuone kweli tuko pamoja katika safari hii. Jamani, nawashukuru na mimi niwaahidi tutaendelea kulisimamia hili. Inshallah tutainusuru Zanzibar yetu. Inshallah tutaondokana na ujinga ujinga huu. Inshallah tutasimama, tutaanza safari ya kuileta Zanzibar yenye heshima. Mimi naomba niwashukuru, asanteni sana.